Kwa watu wa YouTube watanielewa. Ya kwa mtu ambaye adili na masuala ya YouTube hawezi kuelewa. Wanamuziki hawapati pato kubwa sana kwenye YouTube ukilinganisha na platform zingine hizi Spotify, Boomplay, sijui nini. Kuna hela nyingi sana huko. Yaani huko ndo kuna hela kwa wanamuziki kuliko huko. Kwa hiyo sasa hivi wameinvest nguvu yao kubwa sana na promotion kubwa sana huku ambako kuna walipa wao. Na ndio maana tunavyozungumza sasa, Rayvanny anashikilia rekodi Boomplay ya mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki kufikisha streaming milioni 100.
Peke yake.
Peke yake ndo anashikilia rekodi mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki kufikisha streaming milioni 100. Is Vanny Boy. Umeelewa? Sasa huko ndo kwenye hela ndo sasa tumeinvest sasa huko. Sasa huko aje wa kushindana, tushindane naye vizuri. Huko ukinipa namba kwamba Rayvanny anafanya vibaya, ndo naweza nikasema Rayvanny ameporomoka. Kwa sababu kule ndo kuna pato kubwa sana. Mimi nakaa na Rayvanny ananiambia bana Pimbi, huku kuna hela nyingi sana. Sio hela, kuna pesa nyingi sana. Sio, unanielewa? Juzi tu Rayvanny amesaini mkataba mkubwa wa mabilioni na Ziki. Huku ndo kuna hela. Huku kwingine achana nako, hakuna issue. Huku tupo wengine ambao tunajikongoja kongoja. Lakini kwa wenzetu ambao wameshatoboa, huwezi kumwambia masuala ya YouTube akakuelewa.
Kumbe kuna jamaa inawezekana yuko zake huko anapoa zake anasema Rayvanny bwana namba zimeshuka, kumbe Vanny Boy East Africa number one msanii ambaye kafikisha streamers.
Yaani ndo anafikisha anashikilia rekodi ya mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki kufikisha streaming milioni 100, milioni 100 wa kwanza.
Sasa la YouTube ushawajibu.
Kwa ni majibu watu wanaolalamika kwamba YouTube Rayvanny afanye vizuri. No, sio kwamba afanye vizuri. Kule hakuna pato kubwa sana. Kwa hawezi kuinvest promotion kubwa sana YouTube wakati Boomplay inamlipa zaidi ya mara 100 ya YouTube. Kwa hiyo utainvest wapi sasa? Yaani pato la Boomplay analolipata Rayvanny ni mara 100 ya pato analolipata YouTube. Wewe binafsi una invest wapi? Si invest Boomplay. Ndio ilivyo. Kwa ndio maana mnaona sisi sio kwamba Rayvanny hapaoni. Huyo Diamond mwenyewe sasa hivi hafanyi vizuri YouTube. Wewe unafikiri hapaoni? Anapaona, hajawekeza nguvu kubwa sana. Huko awali walikuwa wanawekeza YouTube kwa sababu hizi Boomplay, Spotify na iTunes na zingine hizo platform mbalimbali zilikuwa bado hazijachanua maua kwa upande wao. Sasa hivi zinafanya vizuri. Kwa ndio maana nguvu kubwa wameinvest kule ambako kuna kufanya vizuri.
Na huko haihitaji sana promotion.
Tena uzuri wa jambo ni kwamba huko hakuhitaji promotion kubwa. Hapana. Actually hakuna sehemu kusikohitaji promotion, lakini hapahitaji gharama kubwa sana ya promotion. Yeah, kwa ndio maana unaona wasanii wengi sana wamewekeza huko.
Kumbe hapo tunaweza tukampongeza Makonde kwa zile streamers zake alizotuwekea kule. Alitokea streamers milioni ngapi zile kwenye album yake without a promotion?
Ah, sasa unampongeza vipi? Unatoa album afu una promotion afu unajisifia.
Unapiga streamers nyingi 26 sijui.
Mwanamuziki ambaye anashikilia rekodi album yake kuwa na streaming nyingi ni Sound from Africa. Umeelewa? Sasa ahiti ile rekodi ya Rayvanny, akisha hit rekodi ya Rayvanny tunampa hongera. Kwa mimi nimekaa hapa nasubiria huyu Konde afikishe zile streaming za Vanny Boy. From there naweza nikasema kongole. Amefikisha milioni 30, sijui milioni 30 mnashangilia. I mean Amos amefikisha milioni 30. Sasa unashangilia milioni 30. Wakati kuna mtu huko alikuwa na streaming milioni 200. Mtu anafikisha milioni 30 anashangilia. Huku Rayvanny alikuwa na streaming milioni 200 Sound from Africa na hajashangilia wala hajapost hata kupost. Sasa atoke kwenye 30 mpaka aje kwenye milioni 200 ya Rayvanny, milioni 200. Hey, baba. Sio jambo jepesi. So nadhani unaweza ukaona namna gani Rayvanny anavyoshikilia rekodi yake.
Mac Voice yuko wapi?
Mac Voice yupo. Ili swali la pili naulizwa, nimeulizwa mtandaoni na shabiki tu mdau tena mpenzi wa ni shabiki wa Next Level Music. Ananiambia bana, sisi bana ni mashabiki tunapenda muziki wa Next Level Music bana, Mac Voice yuko kimya, kuna hivi na hivi na hivi. No. Juzi mliona Rayvanny aliweka post akiwa na Mac Voice nchini South Africa. Yeah, so yalikuwa ni maandalizi ya album ya Mac Voice na Mac Voice yupo kwenye maandalizi ya album. Unajua maandalizi ya album yana ku keep busy. Hata Diamond wakati anatoa 4 alikaa kimya kwa muda mpaka watu wakaanza kusema mbona Diamond anakaa muda mrefu kwa ukimya. Unajua album sio kitu kidogo eh. So I mean.
Mac Voice yupo ni maandalizi ya album na inahitaji userious wa kutosha, video za kutosha, audio za kutosha. Album almost inaweza ikaenda nyimbo 10, nyimbo 14, 17, 20. Kwa hiyo ukiangalia idadi ya nyimbo zote hizi na video, at least labda utoe video 8, video 7, video 5, inahitaji uinvest muda wa kutosha. So naweza nikakwambia tu Mac Voice yupo amejichimbia chimbo kwa ajili ya kufanya maandalizi ya ujio wa album yake mpya.
Mimi binafsi natamani kuona wasanii wa Tanzania wakiwa wanafanya kama vile wasanii wa Nigeria kwenye muda wa collaboration. Mfano lebo ya Marvin ambapo unaweza kukuta kuna wasanii kama sita wakatoa nyimbo moja. Mfumo huu tulikuwa tunao Tanzania kipindi hicho, lakini this time tumeona hakuna. Na ngoma inaweza ikawa ina dakika 3 tu, umeona? Lakini pia inaweza ikapiga collaboration kutoka kwenye lebo hii kwenda kwa lebo nyingine. Mtu wa kwenye lebo hii kutokea katika video ya msanii kwenye lebo nyingine ni kitu cha kawaida. Na wish Tanzania ikiweza kutokea hichi kitu. Sijui upande wako Mr. P.
Of course sisi tunataka industry yetu isonge mbele. Haiwezi kusonga mbele kukiwa bado kuna sintofahamu. Yaani nikisema sintofahamu kuna chuki. Alafu ujue Bongo Flava ina fitna. Yaani watu wanafikiria namna gani ya kukuangusha. Mfano hai tu. Kuna watu wanafikiria namna ya kumwangusha Rayvanny kwa sababu tu ya hivi vitu ambavyo anavifanya. Watu hawapendezwi. Wanafikiria kutafuta namna gani ya kumwangusha. Wenzetu wa Nigeria wanapeana support. Mfano Rayvanny alivyochukua hii tuzo, kama angekuwa Nigeria, wasanii wote wa Nigeria wangemposti. Na hata kama sio wote, lakini almost 60% ya wasanii wakubwa wangemposti Rayvanny. Lakini aliyemposti Rayvanny nani? Unachukua tuzo ya Afrima kubwa, unaenda Dubai kwa wanamuziki wakubwa wa Dubai kule, wanakubalika kule, unachukua tuzo ya mbele ya wasanii wakubwa wa Dubai, unarudi nayo huku, hakuna msanii anayeposti. So, umeelewa? So industry yetu bado ina chuki, ina chuki na hii chuki haiwezi kuondoka mpaka hiki kizazi kiondoke.
Kipi hicho?
Hiki kizazi kilichopo hiki. Kizazi hiki kinachofanya huu muziki inabidi kiondoke, kije kizazi kingine ambacho kitakuwa na mbegu tofauti.
Tunaona kina Marioo, kina Platform ni watu ambao wanakaa sana pamoja, kina Dayo wanafanya combination zao nyingi kwa pamoja, ila sasa nahisi kinachowakosti ni huo timu, kwa sababu ukienda kwa Big it means kwa Konde Boy kidogo kule wakupunguze. Umeona? Mfano mdogo nimeona hata ngoma ambayo naogopa ya Harmonize pamoja na Marioo, umeona? Nimependa kwamba aliimba na Harmonize, yupo kwa Harmonize, lakini tena namuona yuko na Jux pamoja na Diamond Platnumz. So nimelipenda sana, japokuwa sijajua ndani kupoje, lakini kwa taswira ya nje kitu kipo vizuri. Kontawa ni mtu ambaye alikuwa pia yuko bnet sana pia na Usafini. This time around ametoa ngoma na Harmonize ambao ni remix ya ngoma yake. By the way amewadisi mle Wasafi, Tale, wana Salam, umeona? Kwa hiyo inawezekana pia kuna vitu vinawezekana vikawa vinatokea background hapa, umeona? Pengine kizazi chao kitakuwa kipo vizuri katika hili jambo.
Hapana, hawa nikisema kizazi kitakachokuja kutoa tofauti sio kizazi cha kina Kontawa. Unajua hawa wasanii wachanga wa kizazi hiki wana changamoto moja. Yaani anahisi kwa mfano hana ukaribu na Diamond Platnumz, hana ukaribu na Harmo. Akipewa ukaribu na Harmo anataka na yeye sasa awe timu Harmo, awe timu Konde Boy. Au akiwa ukaribu na Diamond Platnumz anataka na yeye awe timu WCB, which is wrong. Kwani usiwe kama Marioo? No, I like Marioo. Marioo anafanya kazi na Rayvanny, anafanya kazi na Diamond Platnumz, anafanya kazi na Hamo. Umuoni akiwa anakuonyesha kwamba yeye yupo karibu sana na Vanny Boy, yupo karibu na Harmo, yupo karibu na wote, anafanya nao kazi. Akimaliza project amemaliza project. Sawa, vijana wadogo akina Kontawa na kina, mfano mimi ningekuwa ni upcoming, wimbo wangu anautaka Harmo, alafu ule wimbo una diss WCB, mimi nisingemruhusu. To me, kwangu mimi, sio kwa sababu labda sijui nini na nini, hapana. Nisingemruhusu kwa sababu binafsi natengeneza pia mahusiano mabaya na WCB. Umeelewa? Sababu kinacho diss pale ni nyimbo yangu. Uwezi kama unafanya remix, lazima nisikilize unachokifanya ili upate ruksa yangu. Sasa mimi naruhusu vipi una diss mwanamuziki ambaye kesho kesho kutwa naweza nikapata support yake? Umeelewa? Achilia mbali kwamba ile remix imefanywa na Harmo, hata kama ingekuwa inafanywa na Diamond Platnumz ama inafanywa na Rayvanny, kitendo cha ile kuwa diss ni kitu kibaya. Yaani tafuta kitu tofauti ambacho mwambie bana, mimi hichi kitu mimi sikipendi, kwa sababu kitapandikiza mbegu mbaya kwangu. Yaani na of course wewe umetoa diss track ya kudiss WCB, Kesho kesho kutwa kuna Wasafi Festival, ataitwa yule Kontawa.
Tunamwombea hiyo.
Tunamwombea aitwe, lakini automatically kama binadamu mwenye nyama hawezi kuita. Akiangalia hivi kuna we Kontawa, kuna Stamina. Go to hell, Stamina njoo. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna hawa wasanii wachanga wanaochipukia, kuna namna na wao wanajikosesha riski. Anahisi nikiwa kwa Hamo kuna favor fulani nitaipata, bora nijitengenezee mazingira fulani kwa Hamo, ama nijitengenezee mazingira fulani kwa Rayvanny, ama kwa Diamond Platnumz ili nipate favor fulani. Don't look for favor.
Kiloi mkuta Fid Q pia Fresh remix ambayo Diamond Platnumz ambao na Rayvanny pia alitia verse mle ndani. Fid Q baadaye akaja akazungumzia kwenye baadhi ya interviews akasema kwamba bana, mwanzo mimi before nilijua tu tunapiga remix Chibu anachana, lakini baada ya kuona kumbe aliwadis kuna baadhi ya wasanii ndo akaja akaona sasa tunafanyaje na tayari tusharekodi.
Hamna, ni mwehu Fid Q. Sasa hiyo ndio nataka kuniambia Fid Q ile nyimbo hakuisikia kabla nyimbo haijatoka.
Sasa ndio utafanyaje tena tayari ashatia verse.
Akili naye zimehamia kwenye rasta. Wewe huwezi kuwa na akili timamu. Yaani ukisikiliza ile nyimbo, unajua nyimbo ambayo wamerekodi tofauti tofauti unaijua. Ile nyimbo wamerekodi wote wakiwa studio. Walipata airtime wakiwa studio kwa pamoja.